Tei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi, ili niweze kwa ajili ya kuokoa muda, wakati tunatoka hapa baba, tulipata upinzani mkubwa. Watu wa giza ni watu wa ajabu sana. Kumbe tunapanga huko, wale kule wanajua kila kitu. Wao wanapanga na sisi tunapanga. Sisi tulijipanga hapa kwa maombi, tuliomba, tulifunga na kuomba, tulifanya na mikesha. Nakumbuka baadhi ya timu ya waombaji mmetuombea sana. Maombi tuliokuwa tunaomba yalikuwa ni akiba kubwa mno katika safari yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka baba, wakati tumepita Gairo, sasa tukaanza kuingia huko porini huko, lile basi liliyumba liliyumba likataka kupinduka lile. Bahati nzuri tukashituka na kuanza kuomba. Kitendo cha dakika 2 tu gari likakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafika kwenye kijiji cha kwanza, tunakuta wazee wamekaa wanatusubiria pale. Tunashusha mizigo yetu, watuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshusha mizigo, tumepandisha kwenye wanaita toyo lile, tuelekee sehemu ambapo tumefikia. Mzee yule mmoja akamuona, kaenda kachuchumaa pale tulipokuwa tule, akachota mchanga ule kaweka kwenye kanzu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuona, nikaachilia yale maombi ya vita. Unajua yale maombi ya vita yale. Kwa dakika 1 baba alimuona anahangaika yule, mara yake mara huko ajikune, nikasema wewe leo unalo. Sisi tumekanyaga hapa, Bwana ametuita kwa makusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baba, tumeanza mkutano siku ya kwanza. Tumeanza mkutano kwa upinzani, vyombo vikawa vinapigwa, pigwa pigwa, vinaungua, kila tukirekebisha vinaungua, agiza maspray. Nataka nikwambia kwamba yote yalikuwa ni maombi yenu yametuimarisha. Bwana asifiwe sana. Tukakamata mtandao wa watoto waliotumiwa kichawi, ni wadogo sana, kuanzia miaka 12, no, miaka 4 mpaka miaka 12 walikuwa wamezaliwa, walikuwa kama nane hivi wako pale. Tumewakamata wakasema, nyinyi mpaka kufika hapa bahati yenu. Mmoja akasema huyu hapa kitengo chake alipewa kuangusha gari hiyo ilikuwa mnakuja nayo nyinyi, tuliwaona tangu huko mlijipanga, lakini sisi tuliamua tuiangushe gari mteketee wote pale, lakini mna nguvu fulani, mna nguvu fulani, lakini bado hatukati tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kifupi ni kwamba ni kweli, tukakumbuka kweli ilikuwa ndio njia panda, ina maana kwamba ilikuwa ni lango la ule mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa tumalizike pale pale, lakini kwa mkono wa Bwana maombi yenu Bwana ametuimarisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulianza kituo cha kwanza kiletwa Mrijo. Tumemwona Mungu pale ni asilimia 99.2. Ashukuriwe Mungu, mapepo na matatizo mbalimbali yaliwafanya waje kwa Yesu, lakini kwa imani kwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya watu 25 wa design walimwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa Wakristo ambao walikuwepo tu kwa majina hamna shida, tulipata kama watu walikuwa 32 hivi wa kawaida tu, lakini wenzetu wale 25 walimpa Yesu maisha na tumewakabidhi pale kwa watumishi wa Mungu, wanawalea, yani wanawalea. Tukawaambia kila baba mwalea, na tutafuatilia sisi tuone maisha yao ya kiroho yako vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika miujiza ni mengi sana ambayo imetendeka pale. Muujiza wa kwanza ni mtoto mmoja aliyekuwa anageuka joka, anageuka joka, mtoto wa miaka 3 anageuka joka, mtoto wa kike. Mama yake ilikuwa ni siri yake. Mtoto macho anapeleka hospitalini, wanamtibia lakini macho hayaponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama kumbe alikuwa na siri, lakini alikuwa hajui asiri ya yale macho. Yale macho kumbe alikuwa ni ya joka. Mtoto alikuwa ni joka, na yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa kila ikifika tarehe 5 mwezi wa 8 mtoto anageuka anakuwa joka. Saa 8 mchana anageuka joka, anatoka nje na anawapa ujumbe. Ni joka linaloongea kabisa, anawaambia kabisa mtoto huyu asipigwe, mtoto chochote anachokihitaji mumpe, lakini atakapoanza shule atafanya tukio moja kubwa, hata dunia itatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikutana na hiyo hali. Yule mtoto wetu kwenye siku ya kwanza hapa tulimwombea, wakati wamesha madaktari wamesema ya kwamba anatakiwa chomwe sindano tatu, kila sindano sita, kila moja shilingi 200,000. Yule mama akasema pamoja na ni watu wa kujifunika. Akasema pote la pote, hao wanaohubiri ngoja niende huko. Kufika pale akakutana na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtoto hivyo baada ya kumwombea macho yale yakatakasika, yakawa ni macho ya kibinadamu. Baada ya pale na mama naye akapiga sana kazi zake za kutosha nyingi mno, hakuna aliyeongea, lakini baadaye kukaa naye akasema, baba, watumishi wa Mungu ni moja, mbili, tatu, kwa hiyo inatokea hivi tangu azaliwe. Tukasema basi utukufu kwa Yesu, kuanzia sasa hivi sasa huyu ni mali ya Yesu, hakuna kubadilika, hakuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miujiza mingi watumishi wa Mungu ambayo imetendeka. Kwa wakati mwingine tutaendelea Kushuhudia kituo cha pili, kituo cha tatu, kituo cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kituo cha nne ilikuwa ni Kingale, kule ni 100%. Hawa ni 100%. Maana upinzani mkubwa ulikuwa kwa jinsi ya dini, lakini pili kwa mambo ya giza ndio ambayo iko kule. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kwa kishindo na ni kwa nguvu, kwa sababu wale watu walijipanga, walifunga mabarabarani, waliweka maberia yao ya kipepo, waliweka majini kuhakikisha kwamba hatutoki tena kwa mji. Lakini tuliziona nguvu za Mungu kupitia maombi yenu, tumevuka na tumerudi salama. Utukufu kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Idadi ya wote ambao wamempokea Yesu katika safari yetu ni zaidi ya watu 700 kama na 15 hivi ambao wamempa Yesu maisha. Bwana asifiwe sana. Na mtu wa mwisho kumuongoza sala ya toba pale, maana pale Kingale naposema 100% waliookoka ni watu wawili tu. Watu hawa wawili tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja ni binti mmoja kwa anatumika, ni hodari, ana cheo cha juu na ana nafasi ya juu katika nani yao kule, kwa sababu iko daraja la juu kwa elimu yao ile. Lakini vile vile alikuwa ni msomi, msomi wa chuo kikuu, ana degree yake, lakini anatumika kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitumwa hiyo kama chombo kuja kutuangamiza. Alikuja pale kwenye mkutano, hatujaanza mkutano, kuja salamu aleikum, salamu aleikum, atupa mkono, atupa mkono. Ile alipa mkono, kabla sijapokea nikasema kwa jina la Yesu, ile ndani ile ya kuunguza kabisa, afu nikampa mkono. Kumpa mkono aliganda, akatetemeka pale, akakaza macho, nikamwachia. Akaenda akatoka pale akaenda kando ya kiwanja akawa amekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamfuata, nikamwambia vipi? Asema wewe nakupa mkono, ananiambia kwa jina la Yesu. Nikamwambia umesikiaje? Asema ndio, umenichoma sana. Nikamwambia haya mishini yako ni ile sana kuja kuangamiza. Usingesema kwa jina la Yesu ule mkono, kila kitu cha kwako kwa nimechukua, kwa sababu unaona wewe una nguvu ya ajabu, na ndio maana nimetumwa. Nyinyi mko watatu hapa, mna nguvu ya ajabu. Kwa hiyo usingesema kwa jina la Yesu, kila kitu kingekibeba hapa, hakuna ambacho mngekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini kwa nguvu za Mungu kupitia maombi yenu tumevuka, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa mwisho kumuongoza sala toba alikuwa ni baba mmoja mwenye miaka 103. Mungu amempa neema yule mzee, Mzee Muhammad, na tukambatiza jina pale pale, kwambia wewe ni Mzee Isaya kuanzia leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu awabariki. Naona muda umetuacha baba, nimekula dakika zaidi ya 3, naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tumpigie Yesu.